To my channel. And also press this bell icon.
Jiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bwana, yani unavyosikia wewe na mimi ndivyo ninavyosikia. Lakini naamini muda bado upo. Kama ni kweli tutaona. Muda kama ni kweli hicho kitu kipo tutakiona. Tuendelee kusubiria. Wewe unasubiria na mimi nasubiria hivyo hivyo.
Lakini kwa namna Percy Tau anavyocheza unaiona nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba?
Bwana, anacheza, ni mchezaji mzuri. Sitaki kukataa, ni mchezaji mzuri. Akiletwa Simba nitashukuru. Asipoletwa pia ni sawa. Unajua Simba inaleta wachezaji ambao wanaona kwamba hawa wanatakiwa waje wafanye, waje watutumikie, waje watufanyie kazi, kwa sababu tumeona kwa mfano dirisha dogo limepelekea chachu ya mpira wetu wa Simba Sport kukua kwa kiasi kikubwa sana ambacho watu hawakutegemea, na imekuwa ni bahati ya kipekee kuweza kupata wachezaji bora kwenye dirisha dogo. Lakini kwa sababu hilo limeshatokea safari kwenye hili dirisha kubwa, naamini Simba imesimama kutangaza wachezaji ambao wamesajiliwa safari hii. Mimi nachokiamini au nachokiwaza, najua hizo surprise nyingi zitakuwa kwenye Simba Day. Surprise nyingi zitakuwa kwenye Simba Day. Pengine anaweza asitangazwe mpaka Simba Day inapofika, ndio akatangazwa pale pale uwanjani. Bwana, kama wanamtaka upande wa pili ni sawa, ila hata mimi Simba natamani viongozi wangu kama wanaweza wakafanya chochote basi wamchukue Feisal. Mimi Feisal mimi nampenda kutoka moyo, ni mchezaji mzuri, anajituma, analijua goli, anajua kupiga mashuti. Akija pale Simba, mimi niseme tu ni tamanio la wana Simba. Nasema ni tamanio la wana Simba, kama ataletwa itawapendeza viongozi wetu, wakiweza kuzungumza naye basi wamlete Simba. Tunamtamani, tunampenda, hamna mtu asiyependa mchezaji mzuri.
Lakini kwa namna mpaka hivi sasa kikosi chako umekiona kicheza Kagame Cup, unafikiri eneo lipi linahitaji kuongezewa nguvu zaidi?
Kiukweli mimi hapo sijui hiyo, sasa ni mwalimu. Mimi Mimi naangalia tu, mimi unajua mimi kama shabiki mimi naangalia tu mpira.
Lakini wewe unaona?
Mimi sitaki nichambue na sitaki kumkosoa mchezaji. Huwaga nikoge, sitaki nimkosoe mchezaji.
Wewe Dumbi afanye vizuri, afanye vibaya.
Nataka wacheze tupate ushindi. Yaani tukipata ushindi tu mimi kwangu inanitosha. Ushindi tu inanitosha.
Lakini si unaona namna ambavyo wachezaji wanakosa?
Sasa ukiniambia nichambue, mimi nachambua nini hapo?
Sio kuchambua, wewe una maoni ya kutoa maoni yako namna ambavyo mtu kama mtu fulani anakosea pale, tunabidi tutafute mtu fulani ambaye anaweza kuja kuziba nafasi yake. Unafikiri mpaka hivi sasa kwa klabu ya Simba, wewe unavyoona wale wachezaji ambao walikuwepo wanatosha ama eneo lipi liongezewe nafasi?
Mimi niseme kila mchezaji ambaye analetwa pale huwa analetwa kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu ya Simba. Yoyote ambaye aliyepata nafasi basi akaja akaitumikia, kama ameshiba au hakuishibisha Simba, basi inafika mahali tunamwacha. Alafu kingine wachezaji wanatoka katika mataifa tofauti tofauti, kwa hiyo unakuta anaweza kwao akawa anafanya vizuri, akaja katika ardhi ya Tanzania akafanya vibaya pia, kutokana na hali ya hewa ya Tanzania, weather ni tofauti na kwao. Alafu kingine kinaweza ikapelekewa na wachezaji ambao wanakuja kukutana nao hapa. Kuna wachezaji ambao kwao mpira wanausoma darasani. Kwa hiyo unakuta mchezaji anapewa pasi, anaipiga kwenye njia, anajua kabisa huku nakopiga kuna na mtu fulani tayari kashaenda mule. Ndio maana tunaangalia hata mpira wa Ulaya, pasi inapigwa unakuta hamna mchezaji, lakini anashajua kabisa kuna mchezaji anatoka kule ataenda kufuata ule mpira. Lakini kwetu sisi kidogo bado hatujafika kwenye level hizo, lakini ninaamini tutafika. Nyumbani palipomtangaza, angalia moto alivyouwasha mpaka sasa hivi. Watu hawataki kumsikia Chama sasa hivi. Mpaka anafunga goli la Puskas, unafanya masiara nini? Lile goli kwanza limewanyong'onyesha hata siku ya paredi yao, wanaenda wanafika Msimbazi pale. Walipofika tu wanakutana kwenye big screen goli la Puskas ambalo limefungwa na Clatous Chota Chama, ikawanyong'onyesha kabisa, na ndio maana hawakuweza hata kwa muda mrefu. Yaani waliishiwa power, waliishiwa nguvu, ikabidi waendelee na shughuli zao.
Simba Sports shida nini? Mbona viongozi wanavurugana? Simba shida iko wapi? Simba Remi?
Da, bana, kwenye uongozi mimi siwezi nikalizungumzia kwa sababu mimi sio kiongozi. Mimi nadhani kama kuna shida au hakuna shida au ni mipango au ni mbinu za kuweza kunyamazisha yale upande wa pili walikuwa wanafanya, sitaki kujua. Lakini kama kuna shida mimi naomba wakae sawa. Ila nachokiamini mimi, Pale Simba hakuna shida.
Simba?
Pale hakuna shida.
Hata hiki ambacho nakizungumza mwenyekiti wewe hujakisikia.
Unajua mimi naamini ni misunderstanding tu ambazo ziko pale, lakini ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatokea. Unajua ikishakuwa kwa mfano Simba inaongozwa na pande mbili eh? Kuna upande wa wanachama, kuna upande wa mwekezaji. Kwa hiyo inaweza ikawa labda mimi na fulani tuna hatuivani. Kwa hiyo obviously lazima kutakuwa na quarrels ndogo ndogo, lakini ninachokiamini haya mambo yatakwisha. Hakuna asiyopitia changamoto, hakuna wasiyepishana kwenye jambo lolote ile. Kwenye kupishana hiyo ipo, ila mimi siwezi nikaizungumzia. Mimi naamini kama kuna lolote tutajua, viongozi wetu watatuambia. Ni sawa na kumleta mtu achambue mpira wakati yeye sio mchambuzi. Ni vitu viwili tofauti. Ni sawa na wewe sasa hivi uniambia mimi ni uchambue mpira. Mimi nitachambua nini wakati mimi sijui kuchambua? Mimi ni shabiki tu, kazi yangu ni kuisupport timu yangu popote ninapokwenda niwepo. Ikitoa jezi ninunue, kwa sababu ndio njia pekee ya kuweza kufanyaje? Kuweza kuisupport timu yangu direct.
Kuna maneno yanazungumzwa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bwana, yani unavyosikia wewe na mimi ndivyo ninavyosikia. Lakini naamini muda bado upo. Kama ni kweli tutaona. Muda kama ni kweli hicho kitu kipo tutakiona. Tuendelee kusubiria. Wewe unasubiria na mimi nasubiria hivyo hivyo.
Lakini kwa namna Percy Tau anavyocheza unaiona nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba?
Bwana anacheza, ni mchezaji mzuri. Sitaki kukataa, ni mchezaji mzuri. Akiletwa Simba nitashukuru. Asipoletwa pia ni sawa. Unajua Simba inaleta wachezaji ambao wanaona kwamba hawa wanatakiwa waje wafanye, waje watutumikie, waje watufanyie kazi, kwa sababu tumeona kwa mfano dirisha dogo limepelekea chachu ya mpira wetu wa Simba Sport kukua kwa kiasi kikubwa sana ambacho watu hawakutegemea, na imekuwa ni bahati ya kipekee kuweza kupata wachezaji bora kwenye dirisha dogo. Lakini kwa sababu hilo limeshatokea safari kwenye hili dirisha kubwa, naamini Simba imesimama kutangaza wachezaji ambao wamesajiliwa safari hii. Mimi nachokiamini au nachokiwaza, najua hizo surprise nyingi zitakuwa kwenye Simba Day. Surprise nyingi zitakuwa kwenye Simba Day. Pengine anaweza sitangazwe mpaka Simba Day inapofika, ndio akatangazwa pale pale uwanjani.
Upande wa pili wanamtaka Feisal Salum na bado anaendelea kukuja.
Bwana, kama wanamtaka upande wa pili ni sawa, ila hata mimi Simba natamani viongozi wangu kama wanaweza wakafanya chochote basi wamchukue Feisal. Mimi Feisal mimi nampenda kutoka moyo, ni mchezaji mzuri, anajituma, analijua goli, anajua kupiga mashuti. Akija pale Simba, mimi niseme tu ni tamanio la wana Simba.
Na kule bado haijamaliziwa kutangazwa upande wa pili.
Nasema ni tamanio la wana Simba, kama ataletwa itawapendeza viongozi wetu, wakiweza kuzungumza naye basi wamlete Simba. Tunamtamani, tunampenda, hamna mtu asiyependa mchezaji mzuri.
Lakini kwa namna mpaka hivi sasa kikosi chako umekiona kicheza Kagame Cup, unafikiri eneo lipi linahitaji kuongezewa nguvu zaidi?
Kiukweli mimi hapo sijui hiyo, sasa ni mwalimu. Mimi kuchambua.
Lakini wewe unaona?
Mimi naangalia tu, mimi unajua mimi kama shabiki mimi naangalia tu mpira. Mimi sitaki nichambue na sitaki kumkosoa mchezaji. Huwaga nikoge, sitaki nimkosoe mchezaji. Mimi nachotaka tu wacheze, nataka wacheze tupate ushindi.
Wewe Dumbi afanye vizuri, afanye vibaya.
Yaani tukipata ushindi tu mimi kwangu inanitosha. Ushindi tu inanitosha.
Lakini si unaona namna ambavyo wachezaji wanakosa?
Sasa ukiniambia nichambue, mimi nachambua nini hapo?
Sio kuchambua. Wewe una maoni ya kutoa maoni yako namna ambavyo mtu kama mtu fulani anakosea pale, tunabidi tutafute mtu fulani ambaye anaweza kuja kuziba nafasi yake.
Nitaongelea nini?
Unafikiri mpaka hivi sasa kwa klabu ya Simba, wewe unavyoona wale wachezaji ambao walikuwepo wanatosha ama eneo lipi liongezewe nafasi?
Mimi niseme kila mchezaji ambaye analetwa pale huwa analetwa kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu ya Simba. Yoyote ambaye aliyepata nafasi basi akaja akaitumikia, kama ameshiba au hakuishibisha Simba, basi inafika mahali tunamwacha. Alafu kingine, wachezaji wanatoka katika mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta anaweza kwao akawa anafanya vizuri, akaja katika ardhi ya Tanzania akafanya vibaya pia, kutokana na hali ya hewa ya Tanzania, weather ni tofauti na kwao. Alafu kingine kinaweza ikapelekewa na wachezaji ambao wanakuja kukutana nao hapa. Kuna wachezaji ambao kwao mpira wanausoma darasani. Kwa hiyo unakuta mchezaji anapewa pasi, anaipiga kwenye njia, anajua kabisa huku nakopiga kuna na mtu.